Sababu nilikuwepo kipindi anapanga mipango yote ya kumwiba mjukuu wako. Na kitu ambacho watu wengi hawajui, Chiko ana uwezo wa kumpa mwanamke yoyote ile ujauzito. Na hata yule mwanamke ambaye yuko naye pale, ile mimba ni feki.
Yeah, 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 yeah. Oh.
Kwa hiyo basi, naomba kwenye hili swala twende hatua kwa hatua, maana Chiko amejiandaa pia kwenye hili.
Hebu ngoja kwanza. Nataka tukujua kitu kimoja, unithibitishie Jordan, sema ukweli. Sitokuwa na tatizo na wewe. Shortcut. Short and clear. Chiko amemteka mjukuu wangu.
Anahusika kwa asilimia kubwa sana.
Sijui nimepata au nimepatikana.
Nini? Nini? Sawa. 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 Chiko hawezi kunichezea mimi. Super Jordan, endeleeni na majukumu yenu. Akaunti zenu zitacheka. Lakini Chiko nitamuonyesha mimi ni nani.
Mama Tasha na Mama Zatiti, mimi niseme hapa hakuna wa kumpa pole mwenzie, isipokuwa wote miongoni mwetu tufutane machozi kwa kilio kizito tulicho nacho chenye majonzi na simanzi zote. Lakini mimi niseme taifa lolote duniani kote na ukoo wowote na kabila lolote lazima kuna mila na desturi. Na hichi ninachotaka kukisema, Mama Tasha, usihisi labda ninakulaumu au kuna makosa fulani yaliyofanyika kwa upande wako. Kulingana na taratibu zetu za kimila, huyu Zatiti binti yangu alipaswa aje hapa nyumbani wakati akiwa mjamzito, lakini kwa bahati mbaya kubwa, nasikitika, hakuweza kuja. Hapo ndipo niliposema sio na kulaumu, isipokuwa bahati mbaya ya kawaida. Leo limejitokeza hili ndugu zangu. Mimi nina imani, tena ina imani kubwa, inawezekana mizimu yetu inahusika katika hili.
Kama nilivyowaambia, majibu ya hospitali yanasema kwamba huyu alikuwa bado hajamruhusu. Sawa. Ila yeye mwenyewe alitoroka. Sasa huyu alitoroka na mtoto. Wewe tuambie mtoto umemweka wapi? Tueleze mtoto yuko wapi wewe?
Oh, mimi niliwaambia nini? Mimi niliwaambia huyu anajua kila kitu kuhusu mtoto na sio kuibiwa. Oh, wewe, tuambie mtoto yuko wapi?
Sikia mwanzo nikwambie, tatizo lako wewe unaharakia mambo. Uko mbali sana unapoenda eh? Ni muda mrefu sana mamangu sijakuona. Hatimaye leo nimekuona tena eh? Angalia familia tulivyokaa hapa pamoja. Kuna Kibendu, kuna
Oh, wewe. Wewe usitufanye sisi hatuna akili ujue. Tunyoshe maelezo, mtoto yuko wapi? Umempeleka wapi mtoto?
mwangalie Kibendu mama. Mama mwangalie Kibendu anachoongea. Kakaangu Kibendu.
Tuambie mtoto yuko wapi? Tulia, tuambie mtoto yuko wapi? Mtoto yuko wapi?
Lakini mara nyingi mimi huwa nikizungumzia habari ya mizimu, watu uniona mimi mkoloni, uniona mimi na desturi za kizamani zamani, lakini hilo halipingiki. Kwa hiyo ndugu zangu, aidha Mama Tasha mwele mwenzangu, mimi naomba ridhika na huu mtazamo wangu, ili mimi nitoke niende nikaonane na wazee. Ninaposema wazee namaanisha mizimu yetu.
Mwile, mimi kwanza naomba nitangulize kuomba radhi. Naomba sana radhi kwa hili lililotokea. Najihisi mimi ni mkosefu.
Tusiende huko Mama Tasha.
Hapana. Yaani najiona kama nimebeba mzigo wa dhambi. Nakosa amani kwa sababu najihisi mimi ni muhusika wa hili, kwa sababu tatizo limetokea kwenye mikono yangu, ndani ya nyumba yangu. Sina amani jamani. Naomba radhi kwenye hili.
Hey, shut up! Chiko, usitaki kunifanya sina akili. Mimi na akili zangu najua nini nazungumza. Kwa vyovyote vile wewe ndio unahusika na upotevu wa mjukuu wangu. Sasa nikwambie kitu kimoja bwana mdogo. Unamchezea Simba sharubu. Tafadhali, sihitaji matatizo na wewe. Naomba nipatie mjukuu wangu leo.
Umeshamaliza kuongea?
Sijamaliza. Nimeweka kituo tu. Nitamaliza baada ya kunikabidhi mjukuu wangu niondoke, nikuache salama. Kinyume na hivyo itakugharimu.
Mtoto gani ambaye unamzungumzia?
Umesemaje hayo maelezo yako?
Haujasikia au?
Wewe unanitisha mimi?
Sio tu kukutisha Ganyai. Sijui unanielewa.
Wewe Chiko unanitisha mimi wewe? Wewe unanitisha mimi wewe?
Sikia nikwambie. Sio tu.
Wewe kimya! Chiko! Usijidanganye. Pumbavu nini wewe? Chiko, hata iweje wewe utakuwa Chiko kwa hao wapumbavu wenzako, sio kwa Mr. Ganyai. Wewe ni kinyago ambacho nimekichonga mwenyewe. Huwezi kuniumiza kichwa. Nikiamua kukupoteza, jua la kesho asubuhi ulioni. Nataka mjukuu wangu.
Unasemaje we Kima? Sikia. Unasema kwamba eti mimi ni simba, sio mkali kama simba. Acha nikukumbushe kwamba hata huyo simba awe mkali kiasi gani, lakini anazalishwa. Sijui unanielewa. Kwa hiyo hauna ukali wowote mbele yangu mimi wewe Mr. Ganyai.
Nitakuumiza. Chiko. Chiko, nitakufanya kitu kibaya.
Fanya unachotaka kukifanya kwangu. Fanya.
Wow.
Mama Tasha, mimi naomba nikwambie hivi, chochote kinachotokea katika mikono ya binadamu kilipangwa na Mwenyezi Mungu. Katika hili tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Tulianza na Mungu, twendeni na Mungu ili tumalize na Mungu.
Basi inshallah, kama dhamira ni hiyo ya kwenda kwa wao wazee, mimi sioni pingamizi. Mimi niko tayari kwa lolote lile, ili mradi tu tupate salama na mwafaka wa hili.
Mwili mwenzangu, mimi nakushukuru. Nakushukuru sana kwa uelewa. Na kila penye nia pana njia. Kupitia imani zetu naamini tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante mwili mwenzangu. Zatiti mama, kuja nikaonane na wazee. Jamani.
Hiyo ni sauti ya Ganyai Junior. Mjukuu wangu yupo ndani. Umeaibika Chiko. Umetaka kuficha ficha, damu nzito kuliko maji. Umeumbuka. Kamsikia babu yake, anataka kuonana na babu yake. Sasa mambo yasiwe mengi. Pamoja na upumbavu wako wote, wewe utabaki kuwa kijana wangu tu. Nipe mjukuu wangu, naondoka, sitokugusa na kuacha salama. Kinyume na hivyo, nitamchukua kwa nguvu na itakugharimu.
Sikia we, unajua nyie wazee mnapenda sana kututafutia kesi sisi vijana. Unatafuta sababu ni kuguse ujifie, uanze kunipa lawama dhidi ya serikali. Sikia, mimi nina uwezo wa kukupoteza wewe muda wowote, na sio wewe tu. Ukiendelea kunifuatilia nitakupoteza wewe na kila mtu ambaye anakuhusu katika huu ulimwengu. Huna lolote, huna cha kunifanya wewe.
Sasa ngoja kwanza, wewe unasema una mke wako amejifungua huyo mtoto, unataka kukataa yule sio mjukuu wangu. Wewe Chiko, mimi nakufahamu vizuri sana, nakufahamu vizuri sana. Wewe hauna uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke.
Yeah, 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 yeah.
Aya, huyo mtoto mkeo, watu walikusaidia kutafuta huyo mtoto? Hebu kubali tu. Usijipe uwamba wanaume usiokuwa nao. Mara ngapi nasafiri na wewe na kutafutia malaya, unalala nao tu kufanya chochote, alafu hata kujipajipa ukubwa usiokuwa nao hapa. Wewe bwege nini wewe? Hebu kalete mjukuu wangu bwana.
Unasemaje wewe? Wewe mzee, sikia, usije ukathubutu kuvuka mipaka mbele yangu.
Navuka mipaka na nakwambia kitu kimoja, nimechoka ngojera. Nakupa kauli hii. Nimeshasikia mjukuu wangu yupo ndani, sina muda wa kuendelea kukusikiliza. Nakupa nafasi ya kuongea kitu kimoja tu. Kama unataka hela nikupe, kama una matatizo nikusaidie. Utakapoongea neno lingine lolote, maamuzi nitakayochukua, ukoo na familia yako yote watalaumu. Neno moja tu. Unasemaje?
La kwanza, Ganyai kwangu mimi ni mchumba tu kama wachumba wengine.
Yeah, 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 yeah.
Hana uwezo wowote wa kunifanya jambo lolote katika huu ulimwengu. Hilo litambue. Sijui unanielewa? Jambo la pili, naomba ukome kufuatilia maisha yangu. Ukiendelea kunifuatilia nitakupoteza kuanzia wewe na kila anayekuhusu katika huu ulimwengu. Umeelewa mchumba?
Bora ningefanya makosa, ningesema nazibiwa, kuliko hivi vijembe ninavyochimbwa mpaka najuta kuzaliwa. Ila
Chiko.
Sikia, nafahamu kila kitu kinachokuhusu wewe na kufahamu A to Z. Huna uwezo wowote wa kunifanya lolote katika hii dunia. Nina uwezo wa kukupoteza ndani ya dakika 0 tu. Mauchafu yako yote nayafahamu. Kama unataka niamwage katika ulimwengu, sema.
Iko ndiko unachojivunia eh? Ni kwa sababu unajua siri zangu, si ndivyo? Lakini Chiko, kaa ukijua Ganyai ni Ganyai tu. Pamoja na kujua hilo, kabla hujamwaga hizo siri zangu, kama usiponipatia mjukuu wangu, nitakuwa nimeshateketeza uhai wako. Jitafakari, au watu utakwenda kuwamwagia siri zangu hawatopata kukuona tena. Nataka mjukuu wangu, mimi naondoka.
Kabla hujaondoka, naomba nikukumbushe kwamba wewe ni mchumba tu mbele ya Chiko, na usipokuwa makini nitakupoteza wewe kabla ya hilo ambalo unapanga kulifanya dhidi yangu mimi. Mimi ndo Chiko Swahiba, Chiko Master. Wewe ni mchumba tu, una lolote kwangu? Mimi ndo mafia wa dunia.
Mimi nilijua utabeba mikokolo yako yote utaenda kuvalia huko huko. Umesahau kwamba watu wa mjini wote wanajua sisi watu wa vijijini ni wachawi, hususani mzee kama wewe. Hivi unaleta picha gani kwa wageni pale? Hivi yule mama si anaweza kuhisi kama sisi labda ndo tumemloga mwanawe Tasha asione? Mme wangu, umelifikiria hivyo? Na vile vile si anaweza kuhisi sisi labda ndo tumemchukua mjukuu wetu huyu katika mazingira ya kutatanisha. Unapenda kunitia aibu wewe. Ufikirii wala uwazi mme wangu. Utaacha lini mambo yako ya kikoloni hayo? Mimi nimechoka.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Sasa hizi nguo za mila na jadi kutokana na asili zetu, unanishauri ningeenda kuvalia porini ili iweje? Ni nani asiyekuwa na mila zake? Nani asiyekuwa na jadi zake? Nani asiyekuwa na mizimu? Unavyoona duniani kote, mataifa yote, kila taifa na ukoo inakuwa na jadi zake. Mimi nishindwe kuvaa nguo zangu za asili nikavalie porini? Mama Zatiti, usitaki kunichefua kwa mara nyingine, tafadhali nakuomba. Tena tafadhali sana. Hivi inawezekanaje waweze kutuhisi sisi kwamba ni wachawi? Eh? Na haya yote yanayojitokeza kwa sababu ya ubishi ubishi wako.
Yaani mimi unajua sikukuzoea hivyo Kai.
Bwana Kilamba, unajua ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Maana naona sasa unaniongelea mesali mesali.
Ndugu yangu, yani kusema ukweli nimekumbwa na majanga mazito sana. Nadhani unamfahamu swaiba yangu Tasha.
Tasha namfahamu, si mzee wa miwani huyu, msomi mchangamfu huyu.
Ya, ndo huyo huyo. Sasa Tasha ana mke wake na kwa bahati nzuri wamebahatika kupata mtoto. Ila kwa bahati mbaya huyo mtoto ameibiwa.
Mimi?
Ndiyo.
Wewe.
Kama Zatiti engeweza kuja hapa nyumbani tukatambika matambiko yetu ya mila na jadi, wala haya yasingetokea kamwe, yasingetokea. Na lingine, hivi unavyosema kwamba wanaweza katuhisi eti mtoto wao Tasha tumemloga sisi kwa kuwa sisi ni wachawi, hii inawezekanaje? Kwa sababu taarifa za Tasha mimi na wewe wote tunazo, ya kwamba amevamiwa na majambazi. Leo ujambazi na uchawi wapi na wapi? Na inawezekanaje sisi tuweze kufanya kitu kibaya kwa mjukuu wetu? Mjukuu wa kwanza kwa binti yetu Zatiti. Leo tufanye ubaya? Acha ujinga huo. Umetaka ukutaka, mimi nakwenda mizimuni.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inanumiza kidomo machoni mwao, siri nzito lonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu.